Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye katika yeye twalia Aba, yani Baba. Ni matumaini yangu kwamba u mzima buheri wa afya. Kwa majina yangu naitwa Elisha Jafari, ni mtumishi wa Mungu. Wasaa huu napenda nikukaribishe niweze kusema na wewe unayenisikiliza muda huu kwa muda mchache sana juu ya neno la Mungu ambalo kwa sisi tunaukiri uchaji wa Mungu na tunaamini pia uwepo wa Mungu. Neno la Mungu ni mkate wetu, ni chakula kwa maisha yetu ya rohoni katika kuendelea kumlingana Mungu. Karibu sana. Nitaomba kwa ajili ya neno halafu tutaendelea. Yesu mwaminifu uliyezifanya mbingu na nchi, na kutukuza na kukubariki nikisema asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa saa huu mzuri ambao tunakwenda kusikia neno lako. Mtumishi wako huyu anayelisikiza neno Bwana, sema naye, Roho Mtakatifu uzungumze naye kwa sauti ya ndani ili kusudi lako lipate kutimilika. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, hivyo mtafuteni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo Yesu alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote, kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayampendezi, bali afadhali kumshukuru. Mstari wa 5 unamaliza kwa kusema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linatueleza bayana kwa habari ya maisha ya Mkristo, kama wewe ulivyo Mkristo na mimi nilivyo Mkristo. Hata kama bado hujampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wakati wa kubadilika ni sasa. Neno la Mungu linatuhimiza sana kwa habari ya jinsi tunavyoenenda, ya kwamba maisha yetu yaaksi yule tunayemwabudu. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikupelekea wewe ukaendelea kuwa hivyo ulivyo, lakini mwisho wa siku isikufae kitu. Kama umekwisha kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tunahitaji kuona mabadiliko ndani yako, na ndicho ambacho Mungu anakitazamia kukiona ndani yako. Usiendelee kuwa yule yule kila siku. Kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ni moja, lakini unaendeleaje hadi sasa hivi ni jambo lingine. Si vizuri sana kuridhika na hali ya kwamba umpokea Kristo Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini unaendeleaje? Unaweza ukafanya tathmini ndani yako ukaona unavyoendelea mpaka sasa hivi, pamoja na kwamba unaitwa Mkristo. Neno la Mungu linasema kwamba tuenende katika upendo. Nikikuuliza kwamba unampenda Mungu kweli, utasema ndio. Lakini matendo yako yanaashiria uungu wa Mungu ndani yako? Hilo lazima ulitazame. Na unapoitazama hilo kwa uaminifu wa Mungu mwenyewe, utaweza kumlingana Bwana. Nini ninachotaka kukwambia mwana wa Mungu unanisikiliza sasa hivi na wakati huu ni kwamba usilizike na hali yako baada ya kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ukakaa. Tafuta kuongezeka. Tafuta kuongezeka, lakini zaidi sana maisha yako yafananie na Kristo Yesu.
Tunakujua kwamba wewe ni Mkristo, tunaelewa. Majirani zako pengine wanafahamu, na ni vizuri sana kujitambulisha popote ulipo, ijulikane kweli kwamba wewe una ukiri uchaji wa Mungu. Hata kama wanakufahamu, lakini je, ni kweli ndivyo ulivyo? Mungu anatusihi tuenende katika utakatifu kama alivyo mtakatifu. Uasherati hautokupeleka popote. Dhambi ya namna yote ile haitakupeleka popote. Kuabudu sanamu hakupeleki kokote. Kama umekubali kumkabidhi Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tafadhali yathibitishe hayo kwa matendo, ili siku ile tukamlaki Bwana Yesu wote mawinguni. Mungu akubariki. Shauku ya moyo wako iwe ni kumpendeza Mungu. Usiridhike kuitwa Mkristo, lakini matendo yako yatueleze ya kwamba hakika wewe ni Mkristo unayemfuatia Kristo Yesu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nisiutoe wakati mkubwa sana wako, lakini kwa neno hili utambue kabisa ya kwamba mbinguni hakitokiingia kitu ambacho ni kinyonge wala dhaifu wala kilicho kichafu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, jitahidi sana kuendea huu utakatifu, maana huo ndio anaopendezwa nao. Bwana kutunze na kupigania na akushindie, uzidi kumwishia yeye. Ubarikiwe sana na kupenda, lakini Kristo Yesu anakupenda zaidi. Uwe na wakati mwema, endelea kumwishia Mungu. Tembea na Mungu naye hatokuacha. Shauku yako iwe kuenenda katika utakatifu siku zote. Wimbo huu wa Tenzi za Rohoni namba 92 unasema, nataka nimjue Yesu. Tamani kumjua Yesu zaidi. Moyoni mwako uwe na shauku ya kwamba Mungu, nataka ujifunue kwangu zaidi. Nimepata neema ya kukufahamu, lakini nataka nikufahamu zaidi. Mungu akubariki. Amen. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo.